Shukuru sana bosi wangu Babtale, asante sana. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari wote waliokuwa wamefika hapa siku ya leo sana, kwa sababu tunaamini mna majukumu mengi na makubwa ya kwa ajili ya nchi yetu, lakini pia familia nyumbani, lakini kwa support yenu kubwa kwetu mmefika, tunashukuru sana. Lakini nashukuru pia watu waliokuwa majumbani watazama live sasa hivi na yeyote ambaye anafuatilia ama kutusikiliza kupitia kwenye radio, japo tujaisema rasmi. Asante sana. Well, kikubwa ambacho tulikuwa tumewaalika siku ya leo, kwanza kabisa ni kuambia rasmi juu ya WASAFI FESTIVAL. Najua ni muda mrefu watu walikuwa wamekisubiria sana. Wengine wakasema bwana, vipi tena tunafanya WASAFI FESTIVAL au bado wawe au tena mwaka huu tutakuwa hamna. Lakini mwaka huu tunafanya na siku ya leo ndio tunaianza rasmi kuitambulisha kwa wananchi wote na watu wote. WASAFI FESTIVAL ambayo itaenda mikoa mbalimbali nchini Tanzania, lakini ikiacha nchini Tanzania pia na nje ya Tanzania. Na kwa sababu gani nje ya Tanzania? Kwa sababu kupitia support yenu kubwa mnaotupa wanahabari na vyombo vyenu, kiukweli imesababisha muziki wetu umekuwa na umekuwa na nafasi kubwa sana, sio tu ndani ila ni nje. Na katika kuongeza chachu ya burudani na kuhakikisha kwamba kweli kazi kubwa mlioifanya imefanikiwa, basi kufanya show kule ili na nyinyi muone zile ripoti ambazo mmezifanyia kwa ukubwa sana kusupport kazi zetu. WASAFI FESTIVAL show ya kwanza kabisa itakuwa tarehe 24 ya mwezi wa 11 na Ngwanda sijaona Mtwara. Kulikuwa kuna vuta kuvuta kidogo, ianzie wapi ianzie wapi, nikajaribu kuvuta vuta iende Kigoma kidogo ianzie pale, lakini wakanizidi nguvu wenzangu na wananchi walikuwa wanapiga kura kwamba ianzie Mtwara. So tarehe 24 ya mwezi wa 11 itakuwa Mtwara. Kutoka Mtwara tarehe 30 itakuwa Iringa, tarehe 2 naondoka hiyo Morogoro na mikoa mingine inafuata. Kiukweli kwa changamoto kama unavyojua sio rahisi kusema ufike mikoa yote ya Tanzania, kwa sababu Mungu atujalia kidogo nchi yetu kubwa na kuna mikoa mingi, ila tutajitahidi katika kila kanda, katika kila mikoa tuifikie. Na tamasha la WASAFI FESTIVAL litaanzia kama nilivyosema tarehe 24 mpaka kuisha kwa mwaka. Kama unavyojua ndugu zetu wa nje kidogo wanasemaga New Year's Eve, yani kuna mwisho wa mwaka fulani wa burudani. So na sisi tumetumia mwaka huu wa mwisho wa mwaka kufanya matamasha yetu. Tunajua kutoka kuna mambo ya mvua kidogo, sema tutapiga piga simu vijijini kwetu kule. Wastani wakubali hicho kitengo. Kwa bahati mbaya siku ya leo hatukuwa katika ku announce wafanyabiashara au wadhamini tuliokuwa tuko nao. Tuwasumbua tena kuwaita, lakini tuwashukuru wote ambao mpaka sasa hivi wako on board kwa sababu ya WASAFI FESTIVAL. Wasishangae wakaona mbona hawajawekwa hapa, tutawaweka siku yenu, msijali. Lakini pia kwa wale wengine ambao walikuwa wangependa kushiriki nasi, milango yetu iko wazi. Kama tunavyosema, vitu vyetu vingi vinakuwa ni vyetu wote. Lakini licha tu ya kwenda kufanya festival, kwa sababu sisi malengo yetu au dhumuni letu, kama mara nyingi watu wamekuwa wakitufuatilia, tunapendaga kufanya vitu vyenye mabadiliko, yani vyenye utofauti. Tunajua kuna matamasha tumekuwa tunafanya, watu wanafanya tofauti tofauti, lakini tunafanyaje WASAFI FESTIVAL iwe kitu tofauti, hata kila mkoa unapoenda iwe na faida. So katika kila mkoa tunaoenda itakuwa ni zaidi ya festival, kwa sababu tutakuwa pia tunajitahidi kurudisha kidogo, kwa sababu kipindi chote cha muziki tumefanya shughuli zetu mbalimbali, wamekuwa wakitusupport sana.
Basi tunaamini sio tu kuwapelekea burudani, tuwapelekee zaidi ya burudani. Kwa hiyo kila mkoa tutakuwa tunaenda, cha kwanza kabisa tutakuwa tunahakikisha katika zile shule ambazo zina mazingira magumu, kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wa kwenye shule husika basi wanapewa uniform mpya. Uniform mpya, seti ya madaftari, begi, viatu, tukiamini kwamba kesho na kesho kutwa wao ndo watakuwa pengine wakina sisi wa baadaye au viongozi wa baadaye. So licha ya kwamba Mheshimiwa Rais ameweka elimu bure, ila tunaamini kuna nyenzo ndogo ndogo ambazo sisi tukizisaidia pia zitafanikisha katika masomo yao. Ukarabatiji wa shule tunaoenda huko, kwenye kutoa madawati tutatoa madawati, uniform tutatoa uniform. Lakini baada ya hivyo pia kwa sisi au mfano wangu niseme mimi, wengi ambao tumelelewa na wazazi wa kike, tunaaminiki sana katika wazazi wa kike, na katika kulithamini hilo tukasema katika kila mkoa tutakaoenda, wakina mama wenye idea chanya ya kibiashara 200 basi tutakuwa tunawaachia mtaji usiopungua laki laki kwa kila mmoja. Kama nilivyosema mwanzo, Wasafi Festival sisi tumepanga kuwa zaidi ya burudani. Sisi kuimba tunaimba kila siku, yaani si maisha yetu ni show. Mfano mzuri, kesho nasafiri naenda Canada na show tatu, ukitoka Canada na Dubai na show tena. Kwa hiyo nikienda mkoa kama Mtwara nikiimba tu na kuondoka ni kama nimeenda kukusanya hela zao za korosho nije kutamba. So lazima napofika pale kuna kitu pia nikifanya. Nimshukuru pia dadangu Flaviana Matata kupitia mfuko wake ya Flaviana Matata Foundation ametuahidi kwamba katika kila mkoa tutakuwa tunaenda, licha ya kwamba vile vitu vyake vya shule, lakini Flaviana Matata ana lavi ya ile ya urembo na anaamini pia katika urembo. So amesema katika kila mkoa tutakaoenda wakina dada wasiopungua 20 wataelekezwa namna ya urembo, lakini pia na kupatiwa zile seti za urembo ili wakaanze maisha, kwa sababu watu wengi wanapenda siku kufanya makeup nini, kucha. So watakuwa wanapatiwa, nafikiri naambia si chini ya 50. So nimshukuru dada Flaviana Matata. Lakini mbele ya hicho pia tutajaribu kuangalia katika kila mkoa tunaoenda changamoto husika. Changamoto husika, kwa sababu kuna mikoa mingine ukisema wapelekee uniform katika shule nzima kwa wanafunzi wote, ambao waweke madawati, wengine sio changamoto zao. Utakuta kuna sehemu zingine labda kuna vijiji fulani wana shida ya visima, wana shida changamoto mbalimbali ambazo pengine tukiwasaidia zitawasaidia kesho na kesho kutwa kuwa wanasikiza muziki wetu kifuraha zaidi. Tutakuwa tunazifix hizo. Lakini mbali hapo pia kukusanya vijana wenzetu, kukaa nao kwa pamoja na kupeana moyo na kuelekezana njia za namna gani unaweza kufikia katika malengo. Sasa watu wengi wamekuwa wakifanya hivyo vitu pasipo kutengeneza solution, kwa sababu unapoenda sehemu ukakutana na vijana au na watu wenye changamoto mbalimbali, ukawaambia tu wafanye hivi na hivi, alafu pasipo kuwapa solution kidogo, unawachia stress, kwa sababu mtu anakuwa anawaza mamilioni afajue anapataje. So tutakuwa tunajitahidi sana kuhakikisha kama tunawaambia kitu na solution. Lakini ukiacha hivyo pia kuna zungumza na ndugu zangu wa TCRA kwamba kuibeba dhamana kupitia tamasha hili la kuwaelekeza vijana au watu wote wanaotumia mitandao kwamba namna utumiaji wa mitandao katika njia iliyokuwa sahihi, katika njia chanya. Nafikiri tukimaliza hapa tutakuwa na kikao na TCRA kuona namna gani sisi kama wasanii ambao pia tunaamini mitandao imetufikisha mbali zaidi. Napozungumza mitandao sizungumzii tu ya kijamii, lakini pia hata vyombo vya habari vilivyokuwa viko katika digital. So tutakuwa na kikao na TCRA kuona kama sisi kama vijana wao tunawezaje kulivaa hilo swala na kuweka mtazamo uliokuwa chanya katika vijana kutumia mitandao. Lakini mbali ya hivyo pia tunaamini sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba utalii wa ndani unatangazwa. Yaani ni jukumu letu sisi. Kuna kipindi nilikuwa natangazaga utalii wa South Africa na viongozi na watu wengine wengi wakawa wanasikitika, lakini sasa unapokuwa msanii unakuwa tena ni kama biashara, mtu anakuwa anakulipa fanya kitu, japokuwa unaumia, lakini utafanyaje sasa? So nishukuru sana serikali ya awamu hii kwa ujumla, Mheshimiwa Rais, na upande wa Bodi ya utalii nao tuko katika kuhakikisha kwamba katika Wasafi Festival pia inakuwa ni sehemu ya kutangaza utalii wa ndani wa nchi yetu, kwa sababu tunaamini watu wengi wanatufollow, wengi wanafuatilia, na watakuja wasanii wengi wa nje na ndani ya nchi kupitia wao na klipu zinazorushwa za Wasafi Festival, basi zikatangaza nchi yetu na Mheshimiwa Rais na serikali nzima ione kama wa vijana wamefanya jambo katika njia iliyokuwa chanya. Licha ya hivyo pia, kama unavyojua, mara nyingi tumekuwa tukizungumza kwamba tunawasha, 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 lakini siku ya leo pia ningependa niwatangazie rasmi kwamba muda huu radio yetu ya Wasafi FM inasikika hewani kupitia 88.9. Ni frequency fulani hivi laini kwenye gari ukiweka inapatikana. Na muda huu iko live. Nafikiri watu wanatusikiliza majumbani, waliokuwa kwenye TV unaweza ukachuni sasa hivi. Na kukumbusha namba ni 88.9, 88.9 Wasafi FM. Still bado tuna test vyombo, tuna test, lakini tunaamini kabisa mlengo mkuu wa redio hii ni pale ambapo kaka zetu, ndugu zetu, kwa sababu sisi tumekuwa katika sanaa, tumetokea kwenye sanaa, lakini katika sanaa hii tunazozifanya tulifanikiwa kwa kusapotiwa ndugu zetu kwenye media mbalimbali, waandishi wa habari, vyombo, TV, maradio. Tukasema tuna lebo, tunasaidia wasanii na vijana mbalimbali kuajiri, lakini tukipata nafasi tuwe na vyombo vya habari ambavyo na sisi basi tutakuwa mchango katika wanahabari, tukaweza kuwachukua wanahabari wengi katika vyuo na sehemu mbalimbali ambapo hawajapata nafasi, na nao basi tukawapa nafasi. Kwa hiyo Wasafi Radio, Wasafi FM iko hewani kupitia 88.9, na najua kuna watu wengi wana vipaji vya kutangaza, wengi wana vipaji vya UDJ, wasisite wafike ofisini hapa Mbezi walete application zao. Lakini mbali ya hivyo pia kuna kipindi tulikuwa tunafanya presenter search, tukasimamaga kwa sababu tulitaka tuianzie iingie ndani ya Wasafi Festival. So wakati tunakuja kwenye Wasafi Festival pia tulikuwa tunafanya presenter search.